Michuano ya Masoko Cup ikiwa ni msimu wa nne kwa mwaka huu 2026, tukiwa na kauli mbiu ambayo nasema sisi ni familia, na tumeanza msimu rasmi tarehe 16 ya mwezi huu wa sita mwaka 2026, na sasa tunaelekea mbele zaidi. Bado tupo kwenye hatua ya makundi. Imekwisha chezwa michezo kadhaa ya hatua hii ya makundi na timu ziko 26 ambapo zimegawiwa ama zimegawanywa kwenye makundi matano tofauti. Yapo makundi ambayo yana timu tano na yapo makundi ambayo yana timu nne. Ukipata mgawanyiko huo wa timu 26, tunacheza hatua ya makundi, tutakwenda hatua inayofuata hapo, baada ya hapo mpaka tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tunakwenda kwenye hatua ya fainali. So far mpaka kufikia sasa kwenye michezo tumeanza raundi ya pili juma hili, lakini ushindani kwa kweli ni mkubwa sana na mwitikio ni mkubwa maradufu ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita, hata ukilinganisha na msimu wa mwaka jana. Mwaka huu umekuwa na tofauti kidogo. Kikawaida kwenye misimu miwili nyuma mpaka huu wa mwaka jana watatu, kwenye hizi mechi za kwanza kwanza za makundi hizi za hatua ya kwanza inakuwa si mwitikio ulikuwa kama uko chini kidogo, hata idadi ya mashabiki, lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo. Mashabiki wamejitokeza kwa namba kubwa, lakini pia hata ushindani kiwanjani miongoni mwa timu shiriki, ushindani umekuwa mkubwa. Ukiangalia mpaka kufikia michezo ambayo imechezwa leo, michezo kama tisa ambayo imekwisha cheza ya hatua ya makundi, mchezo wa kwanza wa ufunguzi ndio ulizalisha magoli matano, kwa maana ya Temeke Steel walikuwa wanacheza na Mbagala Market, kwa maana Steel walipata magoli matatu na Mbagala Market walipata magoli mawili. Baada ya hapo tumeshuhudia jana Mabibo ndio akipata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Chanika Zingiziwa, lakini tofauti na hapo wengi wamekuwa wakipata ushindi wa magoli 3-2, 2-1 na sare zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba ushindani ni wa hali ya juu. Kwa hiyo kimsingi mpaka kufikia sasa mambo yanakwenda vizuri. Na kwa ufupi tu dhumuni hasa ama lengo la kuwepo kwa mashindano haya, haya ni mashindano ambayo yanahusisha timu za masoko ya jiji la Dar es Salaam pekee, kwa maana Dar es Salaam ina wilaya zake hizo tano na timu zipo kwenye wilaya zote. Tunafikiri tuna timu kwa Kigamboni, tuna timu Ubungo, tuna timu Ilala, hivyo hivyo kwa Temeke. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamelenga kutoa tu burudani na kuwaleta watu pamoja kutoka kwenye timu za masoko. Nafikiri hii ni ya kwanza kwenye historia ya hapa nyumbani. Nafikiri hata inaweza kawa hata world walikokuwa hakuna mashindano ya mpira wa miguu ambayo yanahusisha timu za masoko pekee, lakini AMGL Sports Promotion ndio imeleta hayo mashindano, na uzuri mashindano haya yako rasmi, yanatambulika na chama cha soka cha mkoa na cha taifa, lakini pia kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zipo baraka zetu, tunatambulika pale, ni kitu ambacho kimesajiliwa rasmi. Ukienda Baraza la Michezo la Taifa BMT kupitia ofisi ya msajili taarifa zetu zipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko rasmi na ni msimu wetu wa nne. Matarajio yetu ni kuona tunasonga mbele zaidi na zaidi.